Simama hapa, sikupite mwandishi wote hapa uliposimama.
Baada ya mazoezi ya kiufundi, tunachokiona sasa ni mazoezi ya kunyoosha mwili. Wachezaji wa Yanga wakiendelea nayo hapa katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Unaweza ukaona kocha mkuu Sead Ramovic, lakini unaweza kumuona pia mwalimu mkurugenzi wa michezo kwenye klabu ya Yanga, lakini pia unaweza kushuhudia Ali Shaban Kamwe akiwepo hapa na hapa. Tafasiri mazoezi yamekamilika ya kwenye programu ya siku ya mwalimu, kama walivyoanza kwa kujumuika pamoja kwa kukaa kwenye duara maalum na kupiana nasaha na kupiga duaa. Bila shaka pia kwenye kumaliza wanakaa duara lile lile, lakini kwa sasa pia ni kushukuru Mungu kwa kumaliza mazoezi salama, lakini pia kupeana nasaha mbili tatu. Kocha mpya wa klabu ya Yanga mwite Sead Ramovic, raia wa Ujerumani mwenye asili ya Serbia, kama sijakosea kutamka taifa lake la asili, na umeweza kushuhudia mazoezi ya kiufundi ambayo ni maalum kuelekea tarehe 26 katika mchezo dhidi ya Al Hilal Omdurman ya kutoka nchini Sudani. Nikufupishie tu maelezo. Klabu ya Yanga watakuwa kwenye hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika na kundi lao wakiwa pamoja na TP Mazembe, lakini pia Al Hilal Omdurman na JS Alger ya nchini Algeria. Hao unawaona ndio hapo maandalizi ya kiufundi yakiendelea. Nini ambacho kocha mpya atawaambia wachezaji wake wakifanya tarehe 26 ni swala la kusubiri na kuona. Lakini leo wachezaji ambao walikuwa kwenye majukumu yao ya timu za taifa kama Khalid Aucho hajaonekana hapa, na inatoa picha kwamba inawezekana ana uzuru maalum, amechelewa ama ana majeraha ama chochote kile. Lakini tukienda kuzungumza na Ali Kamwe atakwenda kutuambia kwa nini hapa Khalid Aucho hayupo. Lakini tumeweza kushuhudia namna ambavyo wachezaji wakiwa na attitude nzuri baada ya mazoezi, na huyu kocha mpya ni muumini mzuri wa dini ya Kiislamu, hivyo masuala ya dua ni miongoni mwa mambo ambayo anayafuatilia na pia ana rekodi ya kuhiji Maka. Kwa hiyo ni kocha ambaye pia ukiacha kuwa ni kocha wa boli, lakini pia ni kocha ambaye ana misingi ya kiimani, na katika zama zake alikuwa ni nyanda, alikuwa anacheza kwa nafasi ya goalkeeper. Wachezaji muhimu nyota wote wa klabu ya Yanga wapo, kasoro nimemwona hapa Khalid Aucho Simoni, lakini Djigui Diarra yupo hapa, lakini ukiacha hivyo namwona Shwaboy, lakini tunamwona pia Farid Musa, Jonas Gerard Mkude, lakini Shekhani Jean Baleke Otos miongoni mwa washambuliaji ambao waliingia dirisha kubwa lakini hawajawa na wakati mzuri chini ya Miguel Gamondi. Swali naulizwa, je, Baleke chini ya kocha Sead Ramovic anaweza akabadilisha upepo na kupata nafasi ya muda mrefu kwenye kikosi cha kocha huyu? Lakini pia unaweza kumwona kocha mkuu akizungumza na Bacca. Bacca inawezekana ndio beki kiongozi kwenye kikosi cha Yanga kwa sasa, akiwa anapewa maelekezo ya kiufundi. Bila shaka yuko Walter Harrison pale, lakini pia yupo kocha mkuu mpya wa klabu ya Yanga ambaye ametoka kwa klabu ya TS Galaxy ya nchini Afrika ya Kusini. Wanazungumza, lakini pia ukiangalia karibu hapa yupo Mwalin, sports director wa klabu ya Yanga, na yeye pia ana kikao chake hapo cha kung'amua hili na lile la kiufundi kuelekea tarehe 26. Iko wazi tarehe 26 klabu ya Yanga watakuwa wanahitaji ushindi ili kuanza na mguu wa kulia kwenye michezo ya hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Ndio maana unamwona Bacca akipewa semina elekezi na kocha mkuu, huku Walter Harrison akiwa karibu yake katika hali ya kumtengeneza kisaikolojia mchezaji huyo ambaye ametoka Kuipeleka hatua ya AFCON klabu ya Simba. Baada ya kikao hicho ambacho kilikuwa kinasimamiwa na Walter Harrison, unaweza kuona Bacca ndo huyo na yeye anakwenda kujumuika na wachezaji wenzake muda huu ambako mazoezi yametamatika. Tunataka tukaone kile ambacho kinaendelea maeneo haya. Huyu ni Stephane Aziz Ki akiwa anaelekea sehemu baada ya mazoezi, anashika kiuno, tafasiri mazoezi yalikuwa sio ya kitoto. Lakini unaweza kumuona Sure Boy, unaweza kumuona Farid Musa, lakini unaweza kumuona Jonas Gerald Mkude akiwa na kikundi chake pale kijiweni pale amepose. Lakini Shekhani golikipa vijana Clatous Chota Chama, Kennedy Musonda hawa wakiwa sehemu. Lakini huu ni uongozi wa klabu Yanga na huyu ni rais wa klabu Yanga mwite Engineer Hersi Said akizungumza mawili matatu na Maxi Mpia Nzengeli, mchezaji mwenye performance bora mpaka sasa kwenye kikosi cha Yanga. Wanazungumza mawili matatu, bila shaka ni kikao maalum cha kumjenga tu mchezaji wake na pia kumjulia hali na mambo yanafanana na hayo. Mazoezi yametamatika, lakini kwa mbali unamwona Pacome Zouzoua, kiungo fundi, kiungo wa boli, chafu boli huyu anaitwa, akiwa anaweka vifaa vyake sawa sawa, lakini hapo unamwona Engineer Hersi, lakini huyu ni Bakari Nondo Mwamnyeto, Eli Kapitano, nahodha wa klabu ya Yanga, na yeye pia akiwa anapita kwa ukaribu na akitia neno kuelekea kwa mbali. Lakini unaweza kumuona Mudathir Yahya Abbas akitafuna na kumunya munya, hiyo ni ishara kwamba shughuli imewiva. Lakini pia hivyo unaweza kumuona kwa mbali Pacome Zouzoua akiendelea na utaratibu wake. Lakini kutoka hapo unaweza ukamwona Pacome ndo anaondoka, Aziz Ki, unaweza kumuona golikipa vijana Kibabaje, unaweza kumuona Pacome mbali. Sasa tukamsikilize mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya klabu ya Yanga Ali Shaban Kamwe. Na wanakula keki, wanakula keki, kula keki.
Sasa maswali mnaulizaje kama mnaweka maiki kwenye meza au anaongea tu? Washike wawili tu hapo.
Yanga wanakula keki, bila shaka wanakula keki ya furaha.
Sasa zile maswali mnaulizaje?
Aziz Ki anakula keki pale. Twende tukamsikia mwalimu mkuu, mwalimu mpya kwenye kikosi cha Yanga anaongea nini.